Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sports ya Talent Online TV. By the way, kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, gusa kialama cha kikengele, ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu kukuletea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi hii ni siku nyingine tena. Nipende nikuombe tu uniazime masikio na macho yako kwa takriban dakika chache hizi niweze kukufahamisha kile ambacho kimejiri kupitia michezo ya Talent TV. Bwana, leo tunaambiwa kwamba sababu ya Mbelgiji kumrudisha Ajibu Simba B ni hii hapa. Bwana, kutokana na kutokuwa na uhakika wa nafasi katika kikosi cha kwanza cha Simba, kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Ibrahimu Ajib pamoja na wenzake wasiokuwa na nafasi katika kikosi cha kwanza Ijumaa ijayo wanatarajiwa kupelekwa Simba B. Kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Sven Vandenbroeck amewaandalia wachezaji hao mechi ya kirafiki na Simba B ambayo watacheza kwa ajili ya kuongeza viwango vyao katika kipindi hiki ambacho michuano ya ligi kuu bara imesimamishwa kwa muda kupisha maandalizi ya timu ya taifa. Sven alisema kuwa mchezo huo ni moja ya mikakati yake ya kuhakikisha wachezaji wote ambao hawana nafasi katika kikosi chake cha kwanza wanatumia katika ama anawatumia katika kuongeza uwezo wao. Anasema licha ya ligi kusimama kwa muda kupisha maandalizi ya timu ya taifa, sisi tunaendelea kujifua kama kawaida. Tunafanya mazoezi ya nguvu ambayo yanalenga kabisa kuwaweka sawa wachezaji wote ili waweze kuwa fiti, na zaidi ni wale ambao hawana nafasi katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo siku ya Ijumaa tutakuwa na mechi ya kirafiki na Simba B. Wachezaji ambao watapambana na timu hiyo zaidi watakuwa ni wale ambao hawana nafasi katika kikosi cha kwanza, ndivyo aliweza kusema kocha Sven Vandenbroeck. Bwana, hatari sana. Lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine unaniambia unasema kwamba kocha wa Simba awakomalia wachezaji wake kupiga tizi kama kawaida, lakini Luc Eymael achambua ubora wa Simba. Haya. Bwana, ni kwamba kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael ambaye ndiye mwenyekiti lakini pia mwenye kauli ya mwisho kwenye benchi la ufundi la Yanga amefunguka kuwa wapinzani wao Simba ni timu bora. Kocha huyo raia wa Ubelgiji ameweka bayana kwamba Simba ni timu bora kwa sababu licha ya kwamba waliwafunga kwa bao 1-0, lakini mechi yao iliyofuata waliibuka tena wakashinda kwa mabao 8-0, tofauti na wao ambao walipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya KMC. Eymael amesema kuwa ubora wa Simba ulionekana baada ya kuwafunga, lakini wakasimama na kufanya vizuri kwenye mechi yao iliyokuja katika ligi kuu. Anasema licha ya kwamba sisi ndio tuliwafunga Simba, lakini wao waliofanya baada ya kupoteza mechi yetu ni kusimama na kusonga mbele kushinda, kisha wakaja kupata ushindi wa mabao 8-0. Hii ni ishara ya timu bora na sisi tunatakiwa tufanye hilo kwenye mechi zetu zijazo, ingawa mechi ya kwanza baada ya kuwafunga na KMC tulipoteza, alisema Mbelgiji huyo Luc Eymael. Bwana, hii ni Talent Sport ya Talent Online TV. Bwana, nizidi tu kukusisitiza kwamba unaweza ukagusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia ukagusa kialama cha kikengele ili uwe karibu na sisi kabisa. Nikihama kidogo kwa upande wa habari za michezo za kimataifa, naambiwa wanne ndani ya timu ya Fiorentina wamegundulika na corona. Da bwana, hebu tuangalie habari hii inasemaje.
Ni kwamba Patrick Cutrone, mshambuliaji wa Fiorentina aliyetua hapo kwa mkopo akitokea Wolves, amegundulika na virusi vya corona na kufanya idadi ya waathirika kufika 4 ndani ya klabu hiyo ya Italy. Nyota huyo wa Wolves anakipigia kwa mkopo kwenye klabu ya Fiorentina. Okay, ni Fiorentina inayoshiriki ligi kuu ya Italy Serie A. Nyota huyo alijiunga na klabu hiyo kwenye dirisha la usajili la mwezi Januari kwa mkataba wa muda wa miezi 18 utakaodumu mpaka mwaka 2021. Mchezaji mwingine ndani ya Fiorentina ambaye ameathirika na corona ni German Pezzella baada ya kufanyiwa vipimo. Taarifa rasmi kutoka ndani ya klabu hiyo ya Fiorentina imeeleza kuwa ACF Fiorentina inatangaza kwamba wachezaji wake Patrick Cutrone na German Pezzella na mtaalamu wa masuala ya afya Stefano Daniel wana corona, ila kwa sasa wanaendelea vizuri pamoja na mshambuliaji Dusan Vlahovic. Bwana, niseme tu kutoka Talent TV sina la ziada. Hii ni Talent Sport inayokujia kila siku za wiki. Kikubwa tu tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, gusa kialama cha kikengele. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Pia tufuatilie Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vingine.